Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nina wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu mimi ni Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Na hapa huwa tunadili na maswali ambayo ndugu zetu wanayauliza yenye kuleta utata kidogo. Na hapa na swali moja zuri sana kutoka kwa ndugu yetu mmoja. Naomba nilisome swali lake aliloliuliza. Sema, shalom, naitwa Zakaria Baso kutokea Mang'ola, Karatu. Mwalimu, kwanza ni kushukuru kwa mafundisho mazuri sana sana sana. Asante sana, nashukuru. Asema, mimi ni mwanafunzi wako siku zote na kila siku najibu maswali yangu mengi. Sasa nina swali. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, Hawa alidanganywa na shetani kwa kumwingia nyoka, akasema na Hawa. Sasa je, nyoka kabla ya shetani kumwingia alikuwa anaongea? Kama haongei, imekuwaje Hawa hajashtuka? Na je, nyoka alikuwa na miguu? Maana alipolaaniwa akaambiwa kwa tumbo utakwenda. Asante, naomba majibu. Swali zuri sana sana na swali la kufikirisha sana sana kutoka kwa ndugu yetu Zakaria Baso. Naomba nianze kumjibu swali hili hapa. Kwanza ni kuwa nyoka alikuwa haongei, ama viumbe hawa walikuwa hawaongei. Na tukumbuke kitu kimoja kuwa Mungu alipoumba au alipokuwa amemuumba Lucifer kule mbinguni, alikuwa amemfanya kuwa ni mwanae, yaani kama watoto wake wale viumbe wa mbinguni. Na ndio maana utaona Biblia hata ukisoma kitabu hiki cha Ayubu sura ya kwanza pale, ukisoma mstari wa kwanza tu pale, asema wana wa Mungu walipojihudhurisha mbele ya Mungu, shetani naye alihudhuria. Kwa nini? Kwa sababu kwa lugha ya Kigiriki malaika hawa wanaitwa Angelus es Deus, kwa maana kuwa ni wana wa Mungu. Kwa unapoongea wana wa Mungu isikuchanganye. Hata Biblia pale Mwanzo asema wana wa Mungu waliwaona wana wa wanadamu. Na wengine wakajaribu kufafanusha kuwa wana wa wanadamu ni watoto wa Kaini, alafu wana wa Mungu walikuwa watoto wa Seti. Hiyo ni tafsiri kidogo ambayo haiko sawa, lakini tafsiri iliyo sawa ni malaika wanajulikana kama wana wa Mungu. Hii ni kutokana na lugha ya Kigiriki Angelus es Deus. Kwa hiyo Lucifer alipoasi mbinguni akashushwa, akateremshwa, na hatusemi aliteremshwa duniani, hapana, lakini alipofukuzwa mbinguni baadaye sasa, kumbe Mungu alikuwa na mpango. Hii nimewahi kuelezea vizuri sana kwa wale ambao wanajua. Alipokuwa ameamua sasa kuondokana na zile tamaduni au taratibu za mbinguni, alipoamua kumwasi mfalme wa mbingu ambaye ni Mungu mwenyewe, alipoondolewa kule, kwa sababu Lucifer alikuwa ameumbwa kama malaika wa nuru, ndio maana ya neno Lucifer, na maanisha mbeba mwanga. Kwa hiyo katika kuumbwa kule sasa, akiwa pale mbinguni anaona the way ambavyo mambo yanaendelea. Kuna mahali Lucifer alienda akagundua kuna kama shimo hivi, alafu kuna giza. Lucifer akaenda kumuuliza Mungu kuwa hili shimo maana yake ni nini hii? Mungu akamwambia hapana, wewe hujaumbwa kwa ajili ya hilo shimo, alafu huko chini kuna giza, giza kubwa sana. Kwa hiyo Lucifer akataka sasa ajue yani ni nini hiki. Kwa hiyo alipomuuliza Mungu, Mungu akamwambia hapana mwanangu, wewe hauhitaji kujua hiyo, wewe umeumbwa kwa ajili ya nuru na wewe ni malaika wa nuru, mbeba mwanga. Lakini Lucifer akaamua kufanya yeye mwenyewe utafiti wake mwenyewe. Alipofanya utafiti ule akagundua kama hili shimo limeelekea huko, kuna mahali limeenda huko chini huko. Sasa huko mahali ambako ndio nakutana na kitabu cha Mwanzo kinasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini dunia ilikuwa ni ukiwa, alafu giza limeifunika dunia. Kwa maana yake hiyo ilikuwa inaelekea wapi? Huko ndio Lucifer akataka kujua. Sasa katika utafiti wake na nini akafanya, sio kwa Mungu hajui, anajua, lakini anafanya utafiti, na baadaye mwisho wa siku Lucifer ndio akaanza kuwashawishi sasa malaika kuwa amegundua kuwa kuna giza alafu kuna nuru. Kwa Hiyo akataka sasa kupeleka demokrasia mbinguni kuwa yeyote anayetaka kufuata giza atafuata, lakini yeyote anayetaka kubaki kwenye nuru atabaki kwenye nuru, lakini kikubwa wamsaidie kumpindua au kupindua ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Lucifer sasa, kufupisha story, alipoondoka mbinguni, alipoondolewa mbinguni, yani vita vilipiganwa, alipoondolewa mbinguni basi akaendelea hivyo. Kwa Mungu sasa, kwa sababu alikuwa anataka kuwa na ushirika na binadamu na mtu kiumbe aliyemuumba, na kiumbe yule amezingua ambaye ni Lucifer, ndio ikabidi binadamu sasa aumbwe, na alipoumbwa binadamu Lucifer akaanza kuona wivu. Sasa kumbuka, saa hizo haitwi tena Lucifer, kipindi hicho sasa anaitwa ni shetani, anaitwa joka, anaitwa ibilisi, anaitwa muasi, ameasi mbinguni. Kwa hiyo ikawa. Kwa hiyo Mungu alianza kwanza kuitengeneza bustani ya Eden. Maana kuna hii bustani ya Eden ya Adam na Eva, alafu kuna bustani ya Eden ya kabla ya Adam na Eva ambayo ndio Lucifer aliishi kule, kulingana na maelezo ya kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 28 pale ukianzia mstari wa 12 ukianza kusoma pale, anasema ulikuwa katika Eden ya Mungu. Hiyo ni Eden, ilikuwa ni Eden ya kwanza kabla ya hii ya Adam na Eva. Kwa hiyo sasa Lucifer kaona kuna Eden tena inatengenezwa, akafurahia, akajua Mungu ameamua tutengenezee Eden, na hakujua mpango wa Mungu. Baadaye sasa alipoona Mungu anaumba binadamu na hivi, na huyu binadamu mwenyewe ndio huyu sasa ambaye ni Adamu pamoja na Eva, Lucifer akaapa kuwa atahakikisha amewatoa kwenye hii bustani ya Eden. Lakini atafanyaje? Kwa kete yake ya mwisho ikawa sasa ni kutafuta mmojawapo ili amdanganye. Na mtu rahisi wa kudanganyika ni mwanamke. Mwanamke ambaye ni mke wa Adamu, ambaye ni huyu Hawa, ambaye ndio Biblia inasema ni mama yetu huyu. Kwa akaona huyu sasa, huyu mimi ndo nitatafuta, lakini atamwingiaje ingiaje? Kwa sababu kule kwenye bustani ya Eden wanaishi vizuri na hao wanyama kabla uasi haujaingia. Ataingiaje ingiaje kwa yani kuanza kumdanganya. Sasa ukumbuke kwenye bustani ya Eden Mungu alikuwa ameweka masharti kuwa kuna ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya watu hawatakiwi kula, ambao ni Hawa. Sasa Adam na Eva hawatakiwi kula, ila wao wanatakiwa kula mti wa matunda ya uzima. Umeona kuna mti huo ulioko hapo, lakini ule wa ujuzi wa mema na mabaya hawatakiwi kula. Sasa atafanyaje? Na Mungu aliwaasa Adam na Eva wasiachane, wasitengane, kwa sababu adui yuko hapo anawavizia, na Mungu anajua, na aliwaambia kabisa, nyinyi msitengane, yani kokote mnakoenda nendeni mkiwa mko pamoja. Lakini ilitokea siku moja, na hii siku ilipotokea kuwa Adam alitoka pembeni akamwacha Eva, hiyo ndio nafasi ambayo Ibilisi aliitumia. Ibilisi ilibidi ajilazimishe mwenyewe kuingia kwenye mwili wa nyoka, mwili ambao haujatengenezwa au haujaumbwa kubeba roho, kwa sababu miili yetu hii yenyewe ni jumba. Hii miili yetu ni jumba, ambalo jumba hili utaliacha siku unaondoka, na utajiona tu umejivua hivi. Yani siku unaondoka, watu ambao waga wanaondoka inakuwaga namna hiyo. Yani mtu anapokuwa anakufa utajiona tu wewe mwenyewe, yani wewe kuna mwingine ndani yako ambaye ni wewe. Kwa hiyo huyo mwingine ndani yako ambaye ni wewe utaona amejivua, alafu ameacha hili jumba. Sasa miili ya wanyama haijatengenezwa kwa kazi hiyo. Miili ya wanyama haiko special kwa ajili ya kazi hiyo. Miili ya wanyama imetengenezwa tu, yani ni mwili tu hivyo. Yani mnyama hana roho, kifupi. Yeye ana moyo tu, huo moyo ambao ni hivyo, na wakati mwingine wakuta ana hisia, lakini sio kama hizi za kwetu, no. Na anasikia maumivu kama jinsi sisi tunavyosikia maumivu, lakini yeye hajaumbwa hivyo kubeba roho. Kwa hiyo shetani ilibidi ajilazimishe yeye mwenyewe, kwa sababu shetani ni roho, ile roho iingie ndani ya mwili wa nyoka. Alafu huyu Eva akaanza kushangaa kiumbe anaongea, na maneno anayoyaongea ni maneno ya busara mno, kwa sababu ndugu yetu ameuliza hili swali kuwa je, Eva hakushtuka? Ilimshtua. Sio tu kushtuka, alishangaa. Alafu kilichomshangaza zaidi, maneno anayoyaongea huyo nyoka ni maneno yenye busara sana. Yani ni maneno ambayo yani unaona the way anavyo, kwanza alianza kumsifia kwanza Mungu, kwa sababu kumbuke hawa wako pale wameumbwa na Mungu, akaanza kwanza kumsifia Mungu. Alafu huyo ni shetani, maana shetani ukumbuke alivyo na saundi, akaanza kumpiga saundi Eva pale, anamsifia Mungu, anamwambia Mungu namna alivyo mwema, namna alivyo mzuri, namna yani ile ilimvutia huyu nani, huyu mwanamke ambaye ni Eva, yani ikamvutia sana. Sasa, Kwanza alishangaa kiumbe anawezaje kuongea, na ukumbuke by that time, kuunganisha na swali lililouliza, ndiyo nyoka alikuwa na miguu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 pale mstari wa 7, ukianzia Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, na yule joka Ibilisi aitwaye Shetani akapigana, lakini nao hawakushinda. Sasa pointi yangu ipo kwenye yule joka. Maana ukiongelea joka, Biblia ya Kiingereza inamsema kama ni dragon. Sasa ukiongelea dragon ni nafikiri tunajuaga hata kwenye hizi nini hizi tamaduni za Wachina, wao wanaye dragon. Na kwenye hizi tamaduni za Wachina huyo dragon ni unaona ni ana miguu. Sasa ndio huyu anayeongelewa. Mmewahi kuona wanasayansi wanasema wamegundua mabaki ya dragon ambao waliishi zamani, alafu wanasema wakimpima wanaona miaka yake ameishi milioni hata 20 miaka hiyo, au miaka milioni 100. Sasa kuna watu wengi waga wanakataa kuwa hapana, wanasayansi wanadanganya. Sio kweli. Wanasayansi hawadanganyi, wanasayansi wanaongea ukweli kabisa. Isipokuwa sasa tuna shida moja hapa ya kuwa Biblia si tunayoisoma hii ya vitabu 66 ni toleo ambalo linaonekana ni as if dunia imekuwepo miaka 6,000. Tunakubaliana na dunia, uwepo wa dunia miaka 6,000 kwa sababu ya hii Biblia tunayoitumia ni Biblia ambayo aliandika Mwingereza chini ya King James miaka 1611 kwenye karne ya 15. Kwa ndio maana sasa unaona na yeye Mwingereza baadhi ya vitu vingi alivitoa kutokana na mambo yaliyoko kwenye museum iliyoko pale London Uingereza, kwenye jumba la makumbusho ambako kuna zile tablet stone, vile vibao vya mawe, na kwenye vile vibao vya mawe vinaonyesha maandiko ambayo yana umri wa miaka 6,000 nyuma. Kwa ndio maana watu wanaona dunia hii imekuwepo miaka 6,000. Ndugu zangu, ni sio kweli. Dunia imekuwepo billions of years hii dunia, na huu muda au hii miaka ilianza kuhesabiwa baada ya Adam kuanguka dhambini. Ndio miaka tukaanza kuhesabiwa pale miaka, lakini kabla ya hapo kulikuwa hakuna wakati, yani kwa sababu ilikuwa ni timeless, kwa maana kuwa Adam hajaishi miaka 900 ambayo tunaisema kwenye Biblia kuwa ameishi miaka hiyo. No, ameishi mamilioni ya miaka huko nyuma, kwa sababu nyuma kule kulikuwa hamna kufa. Lakini ukumbuke Adam alipotenda dhambi, alipochemka, ndiyo kufa, yani au kuharibika. Binadamu anakufa, anaanza kuoza na hatimaye anaharibika, anaanza kuharibika, hatimaye anaoza. Kwa hiyo ndipo ilipoanzia hapo. Kwa hiyo nyuma ya hapo hakukuwa na miaka aliyoishi Adam ilikuwa ni mingi. Ndio maana unaona Biblia inasema kuwa siku utakayokula, Mungu anamwambia Adam, siku mtakayokula haya matunda, hiyo siku mtakufa. Swali, siku waliokula walikufa siku hiyo hiyo? Sio kweli. Lakini Adam baada ya kula, ndio Biblia inasema aliishi miaka 900. Na kumbuka kwenye kitabu cha Zaburi kinasema maana miaka 1000 kwa Bwana ni sawa na siku moja. Hiyo miaka 1000 ni sawa na kesha la asubuhi. Biblia ndicho inachokiongea. Miaka 1000 kwa Bwana ni sawa na siku ngapi? Siku hii moja. Kwa maana yake kama Adam ameishi miaka 900 na 930, maana yake hata ile siku moja alibakisha masaa machache kwa mujibu wa Mungu anavyoiona miaka 1000 sawa na siku moja. Alibakisha masaa machache ili akamilishe hiyo siku moja. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema mbona Mungu alimwambia siku utakayokula ndio siku utakayokufa? Ni ukweli kwa Mungu, kwa sababu miaka 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja. Kwa hiyo maana yake kama huyu Adam baada ya kula ameishi miaka 900, Adam kwa Mungu, Mungu anamuona amekufa siku moja. Ndio hiyo alimwambia siku utakayokula utakufa. Kwa hiyo maana akili za Mungu na mawazo ya Mungu hayachunguziki kwa namna hiyo. Kwa hiyo ikawa iko namna hiyo. Sasa maana yake sasa hawa wanasayansi wanaposema hivyo, nakumbuka aliwahi kuongea Nikola Tesla, alisema kuwa siku ambapo sayansi itaanza kuungana au kuunganisha na Mungu, itakapo connect na masuala ya Mungu, sayansi itapiga hatua kubwa sana, kwa sababu alisema what one man call God and another man calls a law of physics. Kile kitu ambacho mmoja anaita ni Mungu, kuna mwingine ndo anakiita ni sheria za nini, za physics, nguvu ya mvutano, sheria za nguvu za mvutano. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kitu ambacho mmoja anaita Mungu Ni kingi, mwingine huyu anaita law of nature. Unaelewa hicho kitu? Kwa sababu ukumbuke wanasayansi wao wanaamini kwenye physical state. Whatever the case, the outcome should be tangible. Kwa wanasayansi chochote vyovyote iwavyo, lakini matokeo yanatakiwa yawe ni ya kushikika. Wakati upande wa watu wa rohoni wao wanaamini matokeo ni vitu vya rohoni. Ndio maana unaona kuna mstari kwenye Biblia unasema kuwa hatuangalii vile vinavyoonekana kwa sababu ni vya muda tu, bali visivyoonekana kwa sababu hivyo vyadumu milele. Kwa unaona sasa iko hivyo. Kwa hiyo Nikola Tesla ambaye alikuwa ni mwanasayansi mmoja mzuri sana huko kwenye taifa hili la Marekani, aliwahi kuongea hivyo. Nikola Tesla ambaye Elon Musk kwa sasa ndo amechukua ile Tesla, lakini kuna mtaalamu alikuwa anaitwa Nikola Tesla miaka hiyo ya zamani, mzungu mmoja hivi. Kwa alisema hivyo kuwa science itakapounganisha sasa mambo yake na Mungu itapiga hatua sana, kwa sababu science inatakiwa itambue uwepo wa viumbe visivyoonekana. Ndicho alichokuwa amekiongea. Kwa hiyo sasa unaona sasa wanasayansi wanaposema kuwa tumegundua, kwa sababu ndio maana nimekuambia whatever the case, kwa sababu wanaamini kwenye masuala ya physical state, not spiritual realm, ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo whatever the case, the outcome should be tangible. Kwa upande wa wanasayansi ndicho wanachokiamini. Kwa hiyo maana yake iko kwa wao wanapofanya utafiti wakasema kuwa tumegundua mfupa anayejulikana kama dragon huyu ameishi miaka milioni hiyo ndio hiyo ya zamani, kwa sababu kipindi hicho ukumbuke pia hata kabla ya Adam na Eva kulikuwa na vizazi nyuma ya Adam na Eva, kulikuwa na wanyama walioumbwa kabla miaka mingi, mamilioni ya miaka huko nyuma. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo sasa kile Mungu alichokiongea kuwa wewe nyoka utatembea kwa tumbo, kwa tumbo utaenda, ni ukweli, walikuwa na miguu. Ndio maana nimekupeleka kwenye kitabu cha Ufunuo ile 12:7 anaposema kuwa yule joka, lakini kitabu cha nini Biblia ya Kiingereza inasema a dragon. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo sasa watu wengi wanaofikiria kuwa dunia imekuwepo miaka 6,000, hiyo sio kweli. Dunia imekuwepo mabilioni ya miaka na mamilioni ya miaka. Ndio maana ukienda tena upande wa science, wao wanakuambia dunia inaendelea kukua, inaendelea kutanuka, na wao wana science wanaongea kwa namna ya mabilioni ya miaka, sio mwaka mmoja au miaka 6,000 tunayoiongea. Kwa sababu ndugu zanguni, hata ukisema dunia imekuwepo miaka 6,000 kwa mujibu huo wa mambo ambayo watu wengi wanayaongea, utakuwa unakataana pia hata na historia, kwa sababu historia tu yenyewe unaona kuna mataifa, mfano taifa la Misri hapo tunaongelea, ili taifa unaambiwa lina miaka 12,000, ili taifa la Misri tu hapo. Sasa hiyo miaka ambayo unaiongelea miaka 6,000 ni miaka 6,000 kwa maana gani? Yaani miaka 6,000 kwa maana ipi? Yaani ni namna ilivyoandikwa, ndio maana inaonekana iko hivyo. Kwa hiyo kwa majibu ya kumjibu ndugu yetu huyu Zakaria aliyouliza, kifupi ni hivyo, ni kuwa Eva alishangaa, akaanza kushangaa. Sasa kilichopelekea sasa Eva akaendelea kushangaa, hekima aliyoiona wakati yule nyoka anaongea, ikabidi amuulize, wewe nyoka, sasa mbona unaongea maneno ya busara sana na maneno ya hekima sana? Wewe hii hekima umeitoa wapi? Yule nyoka sasa, ambaye kumbuka huyu mwenye miguu, akaonyesha ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akasema, mimi hekima hii nilikoitoa ni kwa sababu nakulaga matunda ya ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ndio maana unaona akaanza kumwambia eti Mungu amesema msile. Mungu ni mjanja bwana, anajua siku mkila mtafanana na yeye. Yani mtakuwa mko kama yeye. Mnaona mimi hivi nilivyo na hekima hivi, mimi ni kwa sababu nakulaga ule mti. Huku sasa anamuongoza kumpeleka kwenye ule mti. Eva akawa yuko confused, anashangaa. Yaani kama Mungu huyu kweli ni Mungu anatupenda, anawezaje kutunyima kitu kizuri namna hii, kitu ambacho kila unakuwa na busara na hekima kwa namna hii? Yaani anawezaje? Ndo ikaanza kumconfuse. Ndio maana ikabidi aende kwenye ushawishi wa huyu nyoka, ampeleke mpaka kwenye ule mti na akamwambia kula bwana. Na kupitia sasa yale maneno aliyoyaongea huyu nyoka, kumbuka sio nyoka anayeongea, anayeongea hapa ni shetani anatumiwa na nyoka. Sasa kupitia haya maneno aliyoyaongea ikabidi sasa Eva, Biblia ndo maana unaona ukisoma Biblia inasema Eva alipoona mti huu ni wa kutamanika, akachuma yale matunda akaanza kula. Na baada ya kuanza kula akaona mbona iko vizuri tu, yani tofauti na vile ambavyo Mungu alisema ukila utakufa. Ndio ikabidi aingie kumshawishi mume wake. Kwa hiyo Wanyama walikuwa hawaongei, isipokuwa ni shetani alikuwa anaongea ndani ya mnyama. Eva hakushangaa, alishangaa sana, na katika kushangaa alishangaa na hekima inayotoka kwa huyu nyoka anavyoongea, lakini asijue ndani nyoka huyu ni mwili umevaliwa. Umeona? Yaani ni shetani ameuvaa mwili wa nyoka alafu anaongea. Na sio kuwa Mungu alikuwa haoni, Mungu alikuwa anaona, na wale waliokuwa wamebaki waaminifu kwa Mungu mpaka wakamwambia Mungu twende tukamkataze, kwa sababu yule nyoka anayeongea pale ni shetani yuko ndani ya huyu. Lakini Mungu akasema hapana, mwacheni tu tuone, kwa sababu mimi sijaumba watu kama maroboti ya ambayo nitayaongoza. No, nimewapa uhuru wa kuchagua. Kwa mtu akichagua kunitumikia, akichagua kunipenda mimi, achague kwa moyo wake, lakini sio kumlazimisha kama roboti, kwa sababu nimempa free will ya kuchagua. Kwa hiyo ndio maana. Kwa hiyo shetani ndio aliyeuvaa mwili wa nyoka, akautumia mwili wa nyoka katika kuhakikisha kuwa anawatoa nje ya hawa watu ambao ni Adam pamoja na Eva. Alafu kuanzia hapo dunia ikawa imeanguka, na kuanguka kwa dunia ndio haya sasa mambo mengi yanayoendelea. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ukiwa na swali lingine, basi kwa namna hiyo utaweza kutuuliza maswali haya ambayo na sisi tunaendelea kuyajibu. Mungu awabariki sana. Asanteni.